Mungu akishakuwa ni adhimu, ni mkubwa katika nafsi yako, vingine visipokuwa Mungu vitakuwa vidogo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na yule ambaye unamhofu, unamuogopa, mara nyingi tunasema kwamba kwa kadri anavyoona hofu yako ndio anapokuwa shujaa zaidi wa kukutisha. Yule ambaye wewe unamuogopa, ile hofu yako akiitambua ndio inamuimarisha zaidi katika kukuhofisha wewe. Lakini akigundua uko imara, unapunguza ule ushujaa wake wa kukuhofisha. Tumewahi kutoa mfano katika mimbari hii tukasema kwamba zile kasi za mbwa pindi anapokufukuza zitaendelea kuzidi kwa unakimbia, lakini ukisimama ataendelea na kasi ile ile. Kwa nini ukisimama na mbwa anakufukuza wewe na lengo lake akufikie na umesimama, kwa nini na yeye anapunguza? Kwa sababu lazima ajiulize, huyu vipi huyu, eh? Kwa hivyo anapunguza mbio zake, lakini ukikimbia na yeye ataongoza. Kila ambaye unamhofu ndio hali yake iko hivyo. Ukishaingia katika ofisi ya watu unaanza kujiumauma, unanawa mikono bila maji, samahani mheshimiwa. Yule bwana aliokaa pale anaongeza kibri. Lakini akigundua kwamba unajua haki zako, pengine ni mtu mzima, askari kakusimamisha, amekuja amefika pale, we mtu mzima ukamuuliza, kijana ujambo, tayari umemvunja kila kitu, kwa sababu wewe unatambua nafasi yako kama mzee. Ujambo kijana. Sasa yeye akwambie nini? Bila shaka kinachofuata ndo hicho, mzee shikamoo. Sasa kile kiburi kishavunjika pale, mtazungumza sawa sawa, kwa sababu unajitambua wewe. Lakini ukishaanza kumchekea, kuonyesha udhalili, na yeye ataweka mikono mfukoni, atakwambia leseni yako iko wapi? Sasa binadamu ndiye anayetengeneza utumwa yeye mwenyewe. Sasa hawa ni watumwa, lakini ni watumwa wa akili kwanza.